Wa Konde, naomba niseme kwa ufupi ulioyafanya ndani ya Konde, ambapo ni sawasawa ulioyafanya Unguja, Mkoani, Chake Chake, Makunduchi ni sawasawa na Konde. Ndani ya Konde kuna majengo matatu ya ghorofa likiwemo Makangale, Kifundi na ili hapa tuliofungua leo. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo kuna skuli za msingi tatu ambazo pia umezijenga ndani ya jimbo hili la Konde. Ajira ya walimu ipo jimbo la Konde. Ujenzi wa miundombinu na ukarabati upo ndani ya jimbo la Konde. Kwa hiyo elimu Konde oye! Mheshimiwa, ndani ya jimbo la Konde kulikuwa kuna baadhi ya changamoto ambapo nilipokuwa nikipita huko kwenye shehia ndizo wananchi walizokuwa wakizilalamikia, lakini kwa usikivu wako na usikivu wa viongozi wako hizo changamoto zimemalizika, isipokuwa kuna changamoto moja ambayo RC ashaitolea ufafanuzi. Basi na wewe nje uwafurahishe wananchi wa Konde ili wazidi imani. Mheshimiwa, changamoto hiyo ni hii barabara yetu, ukija utatusaidia wananchi wafurahi. Mheshimiwa, hospitali ilikuwa ni changamoto, mjengo upo, mahakama ipo, ingawa hatupendi watu wa Konde tuingie humo kwenye mahakama, lakini ni fursa kwetu. Mheshimiwa, wazee wa Konde 2277 wapata posho la 50,000 kila mwezi. CCM oye! Mheshimiwa, mikopo iliyotolewa ndani ya jimbo la Konde, vikundi vya wajasiriamali wa akina mama ni 59, mikopo yote ni 539, ikiwemo bodaboda na maboti. Mheshimiwa Rais, katika uwekezaji huu ni shuhuda mie na wananchi hawawezi kupinga kamwe kwa juhudi ulizozifanya ndani ya Konde. Na ndiyo maana wananchi wa Konde, Mheshimiwa, walipigwa kampeni hapa wasije. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wataweza kweli? Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie salamu moja ya watu wa Msuka. Jimbo letu jiografia limegawika maeneo matatu kwa manne: Konde, Makangale, Kifundi na Msuka. Watu wa Msuka watamani uwanjani kwao Msuka ukafanya mkutano kama huu, ni wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hilo ni agizo ametupa, wala usiogope. Konde imebadilika. Ushahidi Mheshimiwa Haruni uko akenda apokewa, na hivi ninavyokuambia Mtunke asoma uko akimaliza ozeshwa Msuka. Mheshimiwa, karibu Msuka, wananchi wangu waliniambia hivyo. Lakini kwa sababu uwanja huu hawa wenzetu wapinzani wasio fadhila walisema maneno hapa kuikashifu na kuilaani serikali yetu, naomba na mie niseme salamu zangu hizi wapelekewe au wasikie. Mheshimiwa Rais, usiwaze, usisikitike, umiza kichwa namna gani utaboresha maendeleo ya nchi hii. Usisikitike wala usiwe na wasiwasi ni namna gani utashinda 25, wewe bado kuapishwa tu. Ushahidi wa hili Mheshimiwa, huyo bosi wao aitwa Omo jina jengine, hakuwezi kwa hali yoyote. Mheshimiwa, kwanza hakuwezi kwa sera zako. Sera zako ni za maendeleo, ukiahidi watekeleza, ushahidi ule pale. Mheshimiwa, hakuwezi kwa maneno, maneno yako asali yaliyojaa hekima, maneno ambayo Mheshimiwa yanaleta upendo, umoja na mshikamano wa Zanzibar hii. Hivi kwani atakuweza yeye akisimama asema uongo, unafiki, hali ya kuwa ni rafiki yake we, maana mwakaa pamoja. Ukimaliza wewe, yeye yu hapa, iwaje akitoka huku baadaye aseme vingine? Kwa hiyo maneno yake hayana mwafaka na nchi hii, na wananchi tayari washamjua. Mheshimiwa, tukija kwenye hata kwa ngumi, tukisema tukuweke wewe na yeye zipigwe, wampiga. CCM oye! Mheshimiwa, wampiga, nina sababu na ushahidi wa kusema hivyo. Ulikuwa waziri wa ulinzi na usalama Tanzania. Hivi Juda wewe hujui? Karate hujui? Kwa kuweza hakuwezi? Amuweza. Lakini kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, mie nikwambie mitano tena. Mheshimiwa, wananchi wa Konde wana amani na wewe, na CCM Konde ishahamia Na ndio maana wazee hapa tunao wengi na kila mikutano yetu waingia kwenye sisi. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.